Wote tunafahamu kwamba Simba wameachana na mshambuliaji wake Fred Kouablan, Michael Fred Kouablan ambaye alisajiliwa kwenye dirisha kubwa la usajili na amekuja kuachwa kwenye dirisha dogo. Sasa nimeona mchambuzi kupitia Wasafi ambaye amesema kwamba Simba wamekurupuka kuachana na Fred Michael. Huu ni uamuzi wa kushangaza. Unamwachaje mtu aliyefunga mabao 7 kisha unamsajili mshambuliaji aliyefunga bao moja? Inashangaza sana. Fredi alijitetea, alifaa kuwa hata chaguo la pili katika benchi kuliko kuachana naye kabisa. George Jobu, mchambuzi kupitia Wasafi FM. Huo unakubaliana na alichokisema kwamba katika performance ambayo alionyesha Fredi alijitahidi na alikuwa amefunga magoli kadhaa na akuwa na msimu mzima, kwa maana muda mfupi tu, miezi 6, na anasema alistahili kufaa kuwa hata chaguo la pili la mwalimu, lakini si kama ambavyo wamefanya sasa Simba kuweza kuachana na Fred Michael Kouablan. Kwa hiyo ni kama wamekurupuka hivi, na kikubwa zaidi anachojaribu kukizungumzia Job, anasema kabisa kwamba uliyemleta na goli moja, uliyemwacha na magoli 7. Kwa hiyo hii ni kama inashangaza hivi, imewezekana vipi hili jambo? Nataka nikusomea pia baadhi ya comment za wadau wanasemaje juu ya hili. Huyu hapa anasema Yanga wanadaiwa huku mmekaa kimya mnalipwa. Jamaa amecomment hivyo, anasema wewe ni achana na Simba, zungumzia vyura wenzako wa serikalini huko. Anasema hawa wachambuzi wa Bongo bana, mchambuzi gani huyu? Anasema acha kujifanya unajua kila kitu jamaa. Anasema kamchukue wewe chawa kabisa, machawa. Anasema mbona bado hamjaona maajabu ya Simba Sport Club, subirini kwanza. Anasema amchukue amweke kwenye timu yake. Anasema acha umbea wewe mshamba kabisa, inakuhusu nini? Achana na Simba yetu. Watu kama wamepanic hivi, watu wamemind. Anasema hawa wachambuzi wa Wasafi ni uto maandazi kabisa, kuongea tu, acheni Simba yao. Anasema huyu jamaa sijawahi kumuelewa hata siku moja kwenye mambo ya Simba. Anasema Yanga huwa wanadaiwa, unakaa hapo na bichwa kama kuongea Simba, mbona usiseme kuhusu nyuma mwiko? Jamaa amecomment hivyo. Huyo hapa anasema tena alitoka alikuwa top scorer na huku kajitahidi goli 7 tena dirisha dogo. Leo hii unamwacha unaenda kumchukua mchezaji aliyefunga goli moja mechi 16. Hii ni akili au matope ya Msimbazi? Huyu hapa akaishia kucheka hapo. Kwa hiyo watu wameendelea kuhoji kutokana na Fred Michael Kouablan kuachwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. What's your comment kwa upande wako? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na